Nitoe rai kwa mashirika yote ambayo yanasuasua katika kujiendesha. Kuna mashirika ya mifukoni, mashirika ya kifamilia, baba mkurugenzi, mama mweka hazina, au yaliyoundwa kwa lengo fulani, kuacha kujinufaisha wao na kuanza kuwajibika kwa uwazi ili kuwaletea maendeleo wananchi, lakini pia kuwa mashirika endelevu. Nimeona NGO zilizoko active, lakini pia tumeambiwa zipo zile ambazo za mfukoni, watu wanasikilizia kwamba nimeanzisha lakini maokoto bado. Kuna NGO za kusubiria maokoto, au sio? Nataka niwaahidi, nitaomba waratibu, nimewaona mlivyo active, napita mimi mtu mzima, zile zinazofanya kazi vizuri nitazitembelea moja baada ya nyingine. Sasa wewe umekaa, lengo lako la kwanza ambia bwana, ajira zipo, alafu mimi bwana mambo ya kuamua kufanya shughuli fulani mimi naona shortcut, kama nikianzisha ka NGO hivi mambo yangu yataenda vizuri. Sasa hiyo NGO kwa kweli haitopiga hatua, kwa sababu mwisho wote utagombana tu na wafadhili. Ukianza kutanguliza hicho kwamba wewe mwenyewe ndo ajira yako, wewe ndo kwanza kwamba mambo yako yamekwama, maana yake chochote utakachopata hutofikisha unapohitaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi ambazo mmezitambua ndo ziko active, na wote mlioko hapa mko active na mnafanya kwa malengo mazuri.
Tumeweka kwenye uangalizi mashirika yapatayo kama 200 ambayo kimsingi haya yanatakwa la kuwa baada ya kupata usajili yanatakiwa yakiwa yanafanya shughuli zake yawe yanawasilisha taarifa zao za utendaji, lakini pia kulipa zile ada zao zilizowekwa kisheria. Kwa hiyo baada ya kuona haya mashirika hatuyaoni, kwa hiyo kwa sasa ameweka uangalizi, na pindi yatakapojitokeza kama idara au ofisi ya msajili tunayo dhamana ya kukaa nao chini, tujifunze wenzetu walikwama wapi na tufikie mwafaka pengine pa kuwasaidia kama walikuwa na changamoto. Lengo kuu warejee katika mstari na yaweze kutekeleza majukumu yake ambayo ni kuisaidia jamii yetu, ikiwemo kuweka wazi kwamba kile sio chombo cha kujinufaisha wao binafsi, bali ni kinaanzishwa kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu.
Kuanzisha shirika kama walivyotangulia kusema watu waliokuwa wanaseminisha mle ndani, ni kwamba lazima kuna kitu kimekugusa. Kwa mfano kama Synergistic Global, sisi tuliguswa na uchafuzi wa mazingira. Tulikuwa tunapeana assignment za kuzunguka sehemu mbalimbali na kuona jinsi ambavyo mazingira yanachafuliwa. Kwa hiyo tulipoona hali hiyo tukaguswa, tukasema hapana, lazima jamii ielewe kwamba uchafuzi wa mazingira sio kitu kizuri. Sasa ukishaelewa, maana yake sasa unafanya kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili yako. Lakini kama ukikaa ndani na kuona hali ya hewa imekaa vibaya, nianzishe shirika ili mradi linisaidie, kwa kweli unakuwa ni shirika la maokoto kama yalivyosemwa. Lakini natamani sana niwashauri wanaasasi wenzangu kwamba tuhakikishe kile tunachokifanya ni kwa manufaa ya jamii. Kama kweli tunaguswa na ile kauli ya kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii, tuachane na mambo ya maokoto, bali tuihudumie jamii.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.